Karibu sana, tuko hapa leo. Ni siku nyingine, wakati mwingine tena, imekuwa siku nzuri na ni wakati mzuri pia. Tunakutana hapa karibia kila siku, lengo likiwa ni zuri kwa ajili ya kumjua Mungu vizuri zaidi, lakini na kumjua mbinu za shetani zaidi ili tuweze kumwepuka. Kwa hiyo ni wakati mwingine mzuri na kukaribisha sana. Tumepata bahati, tuko na mtumishi wa Mungu, kijana kabisa mdogo ambaye amepitia mambo mengi na makubwa. Kabla ya kuitwa kuwa mtumishi, alitumika kuzimu kwa kiwango cha juu, kiwango kikubwa kabisa, kwa sababu yeye hata uzaliwa wake ulikuwa uko tofauti. Mama yake aliwahi kupata ujauzito baada ya alizaa kwanza. Kuna wakati alishauriwa asizae, kwa hiyo baadaye akaja akapata ujauzito katika mazingira fulani, alafu kwa sababu ya mazingira ya kipindi kile akatoa ule ujauzito, lakini alivyoutoa ujauzito ukatoka ukiwa na miezi 3, lakini baada ya kufika miezi 8 ujauzito ukarudi. Haikuwa kawaida, kwa kumbe ilikuwa ni kuzimu. Kijana kama huyu ilimrudisha na ikamchukua, akaanza kufanya mambo mengi sana. Sasa tuko naye hapa, nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Za uzima kwema?
Salama. Kwema kabisa.
Sawa. Sauti tu utaiongeza kidogo, lakini wako watu hapo wengi ambao wanakutazama. Ni maelfu ya watu wapo katika mataifa tofauti, watu wa Yesu wengi. Unajua sio kila mmoja amefika kuzimu, eh? Kwa nyinyi ambao Yesu amewacha mfike kule, wengi huwa tunajifunza kule kuko vipi, mbinu za shetani ziko vipi, ili tuweze kuzijua na kufahamu zaidi kupitia nyinyi. Umeelewa, eh? Nikukumbushe kidogo hapo, mtumishi wa Mungu, niliwahi kuja hapa nikakueleza juu ya harusi na ndoa yangu, kwa hiyo imekuwa vizuri, inakwenda vizuri. Nikukumbushe pia ambaye uliweka ahadi bado hujafanya, wakati bado unao na uweze kufanya hilo. Sasa turudi nyuma kabisa. Kwanza, namna ulivyozaliwa ilikuwaje? Maana mambo mengine ulivyokuwa mdogo pengine ulianza kuambiwa. Na kwa majina yako ni nani kwanza?
Kwa majina naitwa Emmanuel Felix, ni mkazi wa Kimara Temboni.
Okay.
Kwa kuanza mwanzo kabisa, sababu zilikuwa ni changamoto za kifamilia, pili ni changamoto za kimaisha. Kwa sababu mama wakati anajifungua watoto wawili alikuwa amejifungua kwa kisu. Madaktari wakasema ya kwamba tunakushauri usizae kwa sababu kidonda chako hakipo sawa, kwa sababu alijifungua kwa mkupuo wa watoto wawili, akupumzika.
Okay.
Sasa akakutana na baba yangu ambaye ni Felix Kevin, akamwomba wazae, na kweli akamwambia mimi nimeambiwa nisizae kwa sababu mshono hujakaa sawa na mimi sina uwezo wa kuzaa kikawaida, kwa hiyo nimeambiwa nikirudia tena nitagharimu maisha yangu.
Okay.
Mimba kweli akapata, akaenda hospitali akaambiwa, mama, tulikwambia usizae, kwa hiyo sasa hapo unaweza kujitafutia matatizo. Wakakaa kwa pamoja wakapanga mimba itolewe. Wakaenda hospitali wakajaribu mimba kuitoa ikashindikana. Kwa hiyo mzee wangu mzee Felix akaamua aende kwa waganga kuchukua dawa za mitishamba, akaja akampa mama mimba. Baada ya miezi 3 mimba ikatoweka,
Dawa zilikuwa kwa ajili ya kutoa ujauzito ambao hospitali ilishindikana kutoka.
kutoa ujauzito ambao hospitali ilishindikana.
Okay.
Baada ya ujauzito kutoweka sasa, baada ya miezi 8 mimba kweli ilifanikiwa kurudi tumboni, na hichi kitu ikawa kitu cha ajabu sana kwa mama, aliweza kushangaa.
Ilirudije?
Ilirudi kwa sababu kwanza wakati naondoka ile mimba tumbo lilikuwepo vizuri, na alienda hospitali wakaangalia, wakasema kweli mimba imetoweka. Wakamuuliza umetumia njia gani? Wakasema tumekwenda kwa mganga, tumefanya hivyo na mimba ikatoweka. Lakini baada ya miezi 8, maajabu ya Mungu, mimba ikaweza kurudi tena tumboni, na baada ya miezi 9 nikazaliwa. Na nikiwa nikizaliwa, na hapo nilipokuwa nimezaliwa, nilikuwa nimezaliwa nikiwa na akili timamu na nikiwa najielewa nimekuja kufanya nini katika ulimwengu. Kwa sababu kile kipindi ambacho mimba ilitolewa, ambapo walipewa dawa zile za kiganga za kishirikina, niliweza kuchukuliwa ndani ya mwezi mmoja tu ulipoisha. Mwezi uliofuata nikaanza kujitambua, nikaanza kuelewa ni kitu gani, nikaanza kufundishwa kazi, nikaanza kuelekezwa vitu ambavyo nahitajika kuja kuvifanya katika dunia. Na wakati mimba ilipotolewa, kutolewa kupelekwa huko, baada ya mwezi mmoja kutimia, mwezi uliofuata nilianza kujitambua ya kwamba nipo wapi na nimewekwa hapa, sikujua nimefika fika vipi. Na kuja tu kukaa kujua nipo katika pori nene na zito, ni msitu mkubwa ambao Msitu huo unasikia ni bundi pamoja na ndege wengine wa ajabu ajabu, ni kiza tu huko, hakuna mwanga.
Mm. Mm.
Na tulikuwepo wengi, sikuwa peke yangu, tulikuwepo wengi.
Mara ya kwanza unajiona huko, uliona nini na nini?
Kwa mara ya kwanza nilipokuwepo huko, vitu ambavyo nilikuwa naviona, nilikuwa naona majoka makubwa ya kutisha, meusi, kuna njano na kuna mekundu ya kutisha, na mapepo yale makubwa.
Mm. Mm.
Yaani kwa mfano hayaelezeki, yani tuseme yana sura mbaya, yani hata kwa macho hivi ukiona mtu kwa kuangalia tu hivi lazima uogope na kufa.
Okay.
Ni mapepo ambayo yanatisha. Na tulipoanza kuchukuliwa, tulichukuliwa kinguvu na kuanza kuwekwa katika madarasa na kuanza kuambiwa ya kwamba nyinyi mmewekwa hapa, nyinyi ni watu mliokuwa mshakufa.
Mm. Mhm.
Nyinyi ni watu ambao mlikuwa mshakufa na wazazi wenu wamewakataa kwa kuwatoa katika mimba, ambapo nyinyi katika kutolewa kwenu baadhi yenu tumewachukua kuja kuwaleta hapa, na tuna shida na nyinyi na tunataka malengo fulani mkayatimize katika ulimwengu.
Okay.
Na ndipo tulipoanza kufundishwa malengo hayo.
Mm.
Yalikuwepo madarasa 7, lakini kwangu mimi nilianza kuanzia darasa la kwanza.
Ambako ulivuka kwenye madarasa yote.
Hayo yote nilivuka kwa muda wa miezi 5, na ndipo baada ya miezi 9 nikaja nikazaliwa katika dunia, kutumwa kuja tena. Baada ya miezi 5 kuisha, mwezi wa 8 wakaniambia tunakutuma wewe uende duniani ukatimize malengo yetu ambayo tunayataka.
Mm. Okay, sawa. Madarasa yako 7. Tuanze darasa la kwanza, kila kitu elezea. Ukimaliza hapo uje darasa linalofuata mpaka la 7.
Darasa la kwanza.
Mm.
Kwanza tulikuwa tunafundishwa kujitambua sisi ni nani na tunatakiwa tufanye nini na tunatakiwa tuenende vipi, ambavyo vitu ambavyo vinatakiwa tuvifanye katika ulimwengu wa roho kuleta faida kwa shetani.
Mhm. Mhm.
Ambavyo vitu hivyo tulianza kufundishwa kwanza kuzipata nguvu za kichawi, hizo za kipepo, jinsi ya kuamiliki mapepo wakubwa ili kuweza kurahisisha kazi zako.
Mm. Mm. Mm.
Walianza kutufundisha, na katika kutufundisha nakumbuka kwa mtihani wangu wa kwanza niliweza kupata 78 kati ya 100.
78 kati ya 100.
Kati ya 100.
Inakuwa ni kama madarasa tunayoyajua huku duniani.
Hapana.
Eh.
Hayo ni madarasa ya kipepo, na unafundishwa na vitendo, sio kwamba unafundishwa kama huku kwamba unaandikiwa hapana, kule uandikiwe bwana, unafundishwa pamoja na vitendo hapo hapo, kitu gani ambacho unatakiwa ukafanye, kitu gani ambacho unatakiwa ukitende.
Mm. Unakumbuka kila kitu?
Nakumbuka
Sasa tuelezee taratibu na vyote tuelezee. Kwa mfano walivyokuwa wanakufundisha pale kwa vitendo katika hilo darasa la kwanza. Hem, tuelezee vitendo ulikuwa mnaelekezwa mnafanya nini na nini na nini kabla kuingia kwenye mtihani.
kwanza, kitendo cha kwanza kilikuwa ni kufundishwa jinsi ya kuwa mkakamavu na jinsi ya kuweza kuua.
Mm.
Sio kwamba kufundishwa, yani jinsi ya kuweza kuua mtu ambaye ni wa kiroho, ambaye ni mtumishi wa kweli wa Mungu.
Mm.
Tuliambiwa unaweza kumuua vipi mtumishi wa Mungu?
Mhm.
Wakaanza kutuambia kwanza unaweza kumuua mtumishi wa Mungu kwanza kwa kujua udhaifu wake kwanza upo wapi.
Mhm.
Ukishaujua udhaifu wake, hapo ndipo unapotakiwa kupiga hapo hapo, ili mradi umwangushe yule mtumishi wa kweli wa Mungu.
Mm.
Sasa unamwangusha kivipi ikiwa ana waumini wa kweli ambao wanaomba na wanamsupport katika maombi?
Mm.
Inawezekana yeye sawa ni mdhaifu katika sehemu fulani, lakini waumini wake wanaomba kumsaidia yeye ili aweze kusimama vizuri.
Mm. Mhm. Mm.
Cha kwanza wanakwambia kama unataka kumpiga mtu, anza kwanza na chini.
Mm. Mm.
Kama unataka kukata mti, anza na mizizi.
Mizizi.
Usikate juu, kata mizizi ili utoe mti wote.
Okay.
Na ndipo tunapoanza kuwaangusha waumini katika swala la uzinzi. Tukikosa katika uzinzi, tumeona hapa wapatikane.
Mm.
Tunakuja katika swala la pesa.
Mm. Swala la pesa.
Swala la pesa.
Aha.
Na pili, na iye
Eh. Aha.
la tatu, tunawaangusha katika roho za hofu.
Mm.
Hofu kivipi?
Mm.
Tunaelewa ya kwamba huu ni mtumishi wa Mungu, na hawa ndo wanafunzi wake tuseme, yani ni watu wanayo wa kiroho.
Waumini, okay?
Tunawapataje sasa? Tunaanza kumtafuta mmoja mmoja ili kumwangusha, kumjengea udhaifu wa kiroho katika maombi.
Mm.
Tunamtafuta kivipi?
Mm.
Tunaanza kumtafuta wa kwanza. Ina maana anapokuwa nyumbani kwake katika wakati wa maombi, tunajaribu kwanza kwenda na vitisho.
Akiwa kanisani, akiwa nyumbani.
Akiwa nyumbani, muumini ambaye ni nani tuseme ni mtoto,
Muumini huyo. Okay? Nyinyi mnamtafuta.
Mchungaji.
Tunamtafuta mchungaji, ila tunaanza na watoto wake kwanza, ili mradi wasiwe na nguvu ya kuomba, ili mradi tuweze kuupiga udhaifu wa mchungaji.
Okay, sawa. Okay.
Kwa tunaanza kumtafuta akiwa nyumbani kwake wakati anaomba. Tunaanza kwanza kumletea vitisho, tuone kweli amesimama katika neno la Mungu au ndio ile kuwepo kanisani, kwa sababu wapo wengi wanapata nguvu ya kuomba. Tunaanza na yule wa kwanza, tunaanza kuleta vitisho. Tukiona vitisho haviwezekani, tunaanza kuleta swala la uzinzi.
Vitisho vipi mnaweza mkampa?
Tuna uwezo wakati anapokuwa anaomba, tuna uwezo yani tunaweza kumuonyesha maono ya kwamba kama nyoka anamfukuza, yani kama kakasi kama hivi anaomba, tunaweza kumuonyesha nyoka yani anamfuata kwa kasi, kapanua mdomo wake. Na maana pale anaposhtuka sisi tunapata nafasi.
Okay.
Akishtuka tu katika moyo wake wakati anaomba, sisi pale pale tunapata nafasi na tunaitumia, na hatuwezi kuipoteza hata sekunde moja. Kuipoteza sekunde moja kwetu sisi ni shida na ni adhabu kwanza.
Okay.
Ukirudi kule ndani ya sekunde yako ukiipoteza, hutaki kuipoteza hata kidogo. Unapopewa kazi, nenda kaifanye kama ulivyoambiwa, ikamilishe.
Ikamilishe.
Usipokamilisha ukirudi kule ni adhabu.
Okay.
Sasa pale tunapomtisha akishtuka, tukimkamata tunajua huyu tayari tushampata, hata afanyaje sisi ni wa kwetu.
Hivi mkimkamata mtu yeye anakuwa anajijua amekamatwa?
Hapana.
Na mkimkamata mnamaanisha nini? Yaani mnamkamataje yani? Yaani okay, huyu tushamkamata ni nini yani inakuwa?
Tunachokamata, tunakamata nafsi na ufahamu wake. Hichi ndio kitu kikubwa ambacho tunaweza kukifanya kwa watu, kwa hawa waumini wadogo wadogo wa watumishi.
Nafsi yake unaikamataje?
Nafsi yake.
Yaani kama ni kuchukua, yani inakuwaje kwaje yani?
Yaani inakuwa hivi, pale anapokuwa anaomba, tunapovileta vile vitisho, mara vya nyoka, mara anaona simba, mara anaona watu wa ajabu ajabu, pale anaposhtuka tu kuacha kuomba na kukaa kimya, sisi pale ndo tunapopata nafasi ya kuingia katika mwili wake, kukamata ufahamu na kuikamata nafsi yake na kuifanya kama mateka, ila mwenyewe anakuwa ajui.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini kwa sisi tunajua tayari huyu ni mtu wetu. Hata kama akija kanisani, tuna uwezo wa kumtumia kupitia yeye.
Ah, okay. Yeah, okay.
Inaona tunaweza tukapandikiza vitu, tunasema huyu anaenda pale, lakini sasa tunataka tumtumie huyu anayekwenda, kwa sababu tunamtafuta yule ambaye yupo karibu kwanza na mchungaji ambaye anamwamini, na sisi tunaenda tunampiga yule yule.
Okay.
Na maana wakati ibada inapoisha, mchungaji anaweza akamwita akasema hapa kuna kitu fulani kimepunga, hapa kuna kitu.
Okay.
Sasa sisi tunatumia njia ile ile ya mwili wake kumuingia ili kufanya mambo ambayo tunahitaji kwa mchungaji.
Sawa, hayo matukio utakuja utatuelezea mbele. Tuendelee. Tupo darasa la kwanza.
La kwanza hilo.
Bado hujaanza kufanya mtihani hapo.
Huo mtendo ndio nilikuwa nakuelezea ambao tulikuwa tunaambiwa tuufanye, jinsi gani ya kumkamata mwanadamu na jinsi gani ya kuenenda katika kazi za kishetani. Ndio maana nikwambia nikapata 78% katika huo mtihani.
Ulienda field, yani ulienda kwenye tukio kabisa? Au mlifanya pale pale darasani mtihani?
Kwenye pale pale darasani ni kwa vitendo, kwa vitendo hapo hapo ufanye
Ni kwa vitendo. Sasa pale mlifanyaje yani?
kwa pale tunaonyeshwa kwa vitendo ya kwamba anakuja pepo mkubwa tu, afu anajibadilisha, anakuwa mtu wa kawaida. Akishakuwa mtu wa kawaida anajifanya anaomba. Kwa hiyo pale anapoomba sisi tunafunuliwa. Anakwambia angalia sasa hivi vitu. Unaona ndani ya mwili wake, umeona sehemu hii, umeona sehemu hii. Sehemu ya kupiga ni hapa kwanza ya moyo, kumtisha. Unamtisha vipi? Kwa hiyo pale pale unatengeneza vitisho tu. Yaani inainuka kama joka, yaani yule naye kama anaact tu. Ina maana joka linapomfuata inafanya kushtuka. Ile nafasi ndani ya moyo inapotea tena ya maombi. Kwa hiyo inapopotea tunaambiwa ndani ya sekunde hiyo hiyo inapopotea, unatakiwa uingie, unakamata huu ufahamu, unakamata na nafsi, unakuwa mateka wake.
Ni sawa na katika uhalisia wa kibinadamu huku watu wanapoomba. Ni ile mtu usiku umeomba pale, umefumba macho, unapiga fire pale nini, alafu ukasikia labda kwa mfano atakishindwa labda ti ai nini, ukafumbua macho kidogo huku unaendelea kupiga na maombi. Ni design kama hizo, kwa sababu nataka mtu ambaye huwa anaomba ajue ni vitu vya namna hiyo.
Design
Yaani akiomba kuna vitu fulani vinamfanya anasitisha, labda amesikia kelele, amesikia nini.
ndo hapo sisi ndo tunapoitumia sekunde hiyo hiyo pale anapositishwa, kwa sababu tunapomletea vitisho vile ambavyo vya kutisha, ina maana kitendo cha kushtuka anatupa nafasi. Na maana sisi tunapoingia tunakamata ufahamu, tunakamata na nafsi, anakuwa mateka wetu kwa hali yoyote.
Okay.
Anakuwa mateka wetu, tumemshikilia moja kwa moja katika ufalme wa giza. Na pia nilipomaliza hilo darasa la kwanza kuingia la pili, hapo ndipo nilipoanza kufundishwa mambo ya kufanya wakati napokuja huku duniani. Cha kwanza nilianza kufundishwa uwezo wa kusafiri katika hivi nilivyokaa. Uwezo wa kusafiri unapohitajika sehemu mbalimbali katika vikao, napohitajika nifanye nini, au napotakiwa kupokea majukumu yanakuja vipi. Hapo ndipo tulipoanza kufundishwa kwamba mnapokaa, mnapotakiwa kusafiri, ina maana kama ni nyumbani upo, labda umepokea taarifa kwanza, zinakujaje taarifa? Kwa nywele kusimama.
Unajua nahitajika.
Okay. Okay.
Yaani nywele za katikati zinakuwa zinacheza.
Mm.
Unajua sasa hivi ninahitajika katika kikao.
Okay.
Unafanyaje? Unaliita pepo lako. Maana pale darasa la kwanza unapomaliza, kila mtu anapewa mapepo matatu.
Ah, mapepo matatu. Kwa ajili ya nini?
Mapepo matatu. Na maana kwa ajili ya wakati unapokuja huku duniani, na maana unapohitajika. Labda mimi si nipo na wewe hapa naongea, alafu nimeitwa huko. Na maana mimi natoka ndani ya mwili.
Mm.
Naliacha pepo huko, unaongea na pepo, sio mimi. Mimi naenda katika kikao nilipoitwa.
Ah, okay, okay.
Kwa mimi nakuacha hapo, unaongea, unajua unaongea na mimi. Na yule anaongea vile vile. Sio kwamba anakosea kitu ambacho mwangezo uko unaongea naye, anakuja anaendeleza pale pale.
Mm.
Na maana uwezo ukajua kabisa kwamba ni mimi au sio mimi.
Hao umesema watatu, wote wanafanya kazi moja?
Ni watatu. Wanafanya kazi tofauti.
Wengine kazi gani?
Huyu wa kwanza ambaye ni wakati ambapo unaitwa katika usafiri na kuondoka.
Mm.
Huyu wa pili ni yule ambaye anakusaidia katika usafiri.
Ana. Okay.
Na huyu wa pili ni lazima awe nyoka. Pepo la pili ni usafiri.
Ah, lazima awe nyoka. Okay.
Na maana pale unapoitwa yule anakuja anaingia, na yule wa pili akishakuja anabadilika na kuwa nyoka. Ni sekunde tu kufika katika kikao.
Mm.
Wala sio swala la kuchelewa, sijui kama huko kwetu foleni, sijui ni sekunde tu ambapo unatoka unafika mpaka eneo la kikao ulipoitwa na kiongozi wako na kuipokea oda ambayo unatakiwa kuja kuifanya.
Mm.
Na huyu wa tatu ni yule ambaye anakusaidia katika mambo yako, ya kwamba anahitajika nifike sehemu fulani nikatoe kafara, na maana yule anaitengeneza njia yako kabisa mapema, ya kwamba anahitajika afike sehemu fulani, kiongozi wangu anahitajika afike sehemu fulani, kwa hiyo anaitengeneza njia yako.
Okay. Mm.
Ile pepo ambalo ni la usafiri linapita kiurahisi. Na maana kama ni hali ni mbaya, yule watatu ndo anasema ya kwamba kiongozi, hali ni mbaya, tubadilishe njia, na njia kweli inabadilishwa.
Mm. Mm. Mnakuwa mnazungumza kawaida?
Hapana, kwa sababu nina uwezo wa kukaa hapa, naweza nikakaa nao kama hapa, ila wewe usiweze kuwaona.
Mm. Wewe unawaona wakiwa na mionekano gani?
Mimi kwangu mimi naweza nikaona. Yaani sijui hata ni roho ambazo za kutisha.
Mm.
Kwanza ni kama moshi ukiona, na macho yao ni mekundu, wamesimama.
Mm. Okay. Mm.
Na maana wanasimama kama hapo, popote ninapokwenda lazima niwe nao.
Mm.
Na maana ninapohitajika tu, hata kama natembea na mtu njiani, ya kwamba namuelezea mambo baadhi labda ya kazi ya nini, na maana nikisema nahitajika, nina uwezo wa kutoka ndani ya mwili, kwa sababu hilo swala tulishafundishwa.
Mm.
Unatoka toka vipi ndani ya mwili wako?
Mm.
Hapo ndo tulipoanza kufundishwa ya kwamba unahitajika pale unapoitwa katika kikao, unatoka toka vipi ndani ya mwili wako.
Mm.
Kuna ishara ambazo tunaweza tukazitumia, na maana pale alama inapolia, tuseme hizo nywele hapa zinagonga hapa za katikati, na maana pale unapojibu hivi, na maana yule pepo anajua ya kwamba kiongozi wangu anahitajika.
Okay.
Na maana kitendo cha kujibu hivi, kushika hivi, tayari unatoka, mwili unauacha.
Ah, okay. Wewe lazima ushike.
Lile linabaki. Lazima nishike ili niitikie wito kwamba nakuja.
Okay.
Zikiile zikinani tu hizi. Kwa lazima nishike niitikie kama nakuja. Na maana ninaposhika hivi tayari natoka.
Okay. Ah, okay.
Lile pepo linakuja kuchukua nafasi.
Mm.
Ina maana ule usafiri unajitengeneza, yule mwangalia njia anaangalia naondoka.
Ili linalojitengeneza njia linakuwaje? Ndio linalala chini hapo unakaa juu au inakuwaje?
Usafiri au linatengeneza njia?
Usafiri.
Usafiri linabadilika, ni joka jeusi.
Kwa hiyo unalikalia au mnashika na mkono?
Linakaa katika kichwa chake. Ni likubwa.
Kichwa chake liko size gani?
Kubwa, yani kwa size kwa kweli kwa huku duniani hakuna. Ni likubwa sana. Unakaa katika kichwa.
Eh.
Na kuna kiti kabisa katika kichwa. Na maana ukikaa tu ndani ya sekunde tu akiteleza tayari ushaondoka na ushafika katika eneo la kikao.
Mm. Ni kiti cha namna hii?
Hapana.
Mm.
Ni kiti ambacho kimejaa mafuvu
Mafuvu. Mafuvu ya nini?
ya watu.
Ya watu. Ushawahi kuuliza kwa nini kiti kiko kina mafuvu? Kwa nini waweke mafuvu na wasiweke mbao?
Kwa hilo swali sikuweza kujibiwa, ila niliambiwa ni usafiri wako.
Mm. Okay. Mkiwa mnasafiri mnaweza mkazungumza labda?
Ni kila mtu na usafiri wake. Pale unapohitajika unahitajika uende. Labda ukiwa katika kikao.
Yaani eh.
Mimi ndo kiongozi wao. Kwa mimi ndo ninavyosema ndivyo wanavyonifuatisha wale niliopewa.
Ah, okay.
Kwa hiyo wananitii kwa kila kitu ambacho nakitaka.
Okay. Sawa. Tuendelee.
Kwa hiyo unakuta walituelekeza kwamba unapotaka kutoka ndani ya mwili kuhitajika katika kikao.
Mm.
Kwa hiyo lazima unapoitwa uitikie wito.
Mm.
Yaani nywele zinapogonga tu unajua hapa ninaitwa. Hapa katikati hazigongi sehemu aina yoyote, ni katikati tu.
Eh. Okay.
Kwa hiyo unapogusa umeitikia wito. Na maana pepo ambaye anahitajika kuchukua nafasi katika mwili anakuja anachukua nafasi yake, wewe unatoka, unapanda usafiri, unaondoka.
Mhm.
Na pia yule mtengeneza njia ambaye ana uwezo wa kuangalia njia, ina maana yule kazi yake ni kwamba labda unahitajika leo, labda nimeambiwa nikatoe kafara ya watu 200.
Eh. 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 Mm.
Kafara ya watu 200.
Mm.
Sasa katika kafara hiyo ninauliza kwa yule ambaye mtengeneza njia wangu, naambia niangalize katika kafara hiyo ni nani aliyesimama katika kweli.
au ni nani ambaye anamtumikia Mungu katika kweli. Maana kafara sometimes zingine waga zinagoma kwa sababu ya wachungaji ambao wapo katikati yao ni wa kweli, wanaomba na kuharibu mambo yetu.
Mm. Mhm.
Unakuta tunashindwa kulifanya kafara. Sasa kabla ya kufanya kwanza ninauliza na kupewa taarifa zote ya kwamba katika hii kafara hakuna.
Mm.
Kwa kazi yangu nenda kirahisi. Na maana ninapofika mimi ufanya kafara kwa jinsi gani?
Okay. Mm.
Uanza na mmoja mmoja.
Mm.
Naenda kwa wa kwanza, naweza kumwachia ugonjwa. Na ugonjwa huo unaweza kuamua kwa wiki moja tu, wiki moja, wala sio nyingi, ili kupata sababu kuonekana huyu mtu yeye jamani alikuwa anaumwa. Naweza nikamzushia kidonda tu kidogo mguuni.
Okay.
Naweza nikamzushia tu kama kijipu, kikaanza taratibu siku ya kwanza, siku ya pili kikawa kikubwa.
Mm.
Kwenda hospitali akaambiwa ni kansa, lakini si kweli.
Mm.
Ni mambo yetu sisi tunayofanya. Kwa hiyo unakuta kama nikiamua kuua watu kwa ugonjwa wa kansa katika watu 200.
Mm. Mm.
Katika wale watu 200 naweza nikaua watu 100 kwa kansa, watu wengine kwa magonjwa ya kawaida kama malaria, vijipu, sijui vinini.
Mm. Mm.
Lakini wote wanahitajika ndani ya wiki katika sehemu tofauti.
Moja. Okay.
Unaweza kukuta kwa Dar es Salaam nikachukua watu 70, nikazunguka mikoa yote yani.
Mm.
Alafu kisha nikarudi na idadi yangu halisi.
Ikatimia.
Ikatimia kama ilivyo nilivyoitaka na kupeleka idadi ile iliyoambiwa.
Okay, okay. Mm. Mm.
Na pili, walikuwepo wanatuambia kwamba unaposhindwa kutimiza kitu ambacho unatakiwa uliambiwa ukitimize ulichotumwa, adhabu ya kwanza una uwezo wa kuchukuliwa na kufungiwa kule.
Mm.
Adhabu yake wewe kwanza ni kipigo na kufungiwa nyororo shingoni, mikononi na miguuni.
Unafungiwa wapi?
Na kipigo hapo unachopigwa ni nyororo za moto
Unakuwa umehifadhiwa sehemu gani?
kwenye mapango ya kutisha.
Tupe picha ya hayo mapango.
Mapango hayo ni makubwa alafu ni meusi. Yani ndani uwe, yani kwa mtu wa kawaida ukisimama tu kwa nje, kwa ndani huwezi ukaona, ni giza, lazima utaogopa.
Ni giza. Okay.
Lakini kwa mtu wa pale pale anajua kinachoendelea mle ndani. Ni adhabu kwa wale ambao walokosea, walioambiwa kafanyeni hiki, wameenda kufanya tofauti na kile walichoambiwa.
Mm. Okay, sawa. Kwa sababu hapa tupo kwenye yale madarasa ya mwanzo, darasa la pili, tukifika kwenye wakati wa kuanza utendaji wako wa kazi, utaanza kutuelezea mengine kwa kirefu kama hayo, sijui kama ulikosea adhabu na nini, utatuelezea huko.
Hili ni darasa la pili nadhani.
Darasa linalofuata?
Darasa la tatu, hilo ni darasa la kuanza kutambua viongozi wako na wito wao pale unapoitwa.
Mm. Mm. Okay.
Unatakiwa ufike kwa wakati gani, unatakiwa ufike kwa muda gani.
Mm.
Na maana hapo tulikuwa tunaelekezwa ya kwamba tunachaguliwa kama makundi, tulikuwa tunachaguliwa makundi matano matano.
Ndio. Mm.
Na maana nyinyi watu watano, kiongozi wenu nyinyi ni huyu hapa, labda ni kiongozi kutoka bahari ya saba. Kwa hiyo mtapokea oda zake kutoka kwa huyu.
Mm. Mm.
Pale unapoulizwa kwamba samahani, nataka niulize swali, huyu ni nani? Wanakuambia upaswi kumjua jina lake, kwa sababu wakati wenu wa kujua majina ni bado, kwa sababu kwanza tulikuwa wadogo.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanatuambia wakati wenu wa kuuliza maswali hayo bado hujafika, na wakati ukishatimia mtayapata hayo maswali yenu yote, mtakuwa mnajibiwa, ila kuanzia sasa mtii. Kwa hiyo pale anatujaribu kwanza kama vijana niliopewa wapo sawa, wana uwezo wa kufanya kazi na mimi au wanaangalia yani waongo wangu yani kidogo mara hivi mara a.
Mm. Wako vizuri? Okay.
Kwa hiyo anakuwa anatujaribu kwa vitu vidogo.
Mm.
Kwanza anatuchukua, akishatuchukua anaenda anatuacha sehemu ambayo kama ni poli fulani vidogodogo, wala sio kubwa, ni poli tu la kawaida, lakini la poli ni la kiza.
Mm. Mm. Okay. Mhm.
Akishatuacha hapo, anaanza kutuma yale majeshi yake, majeshi makubwa, sio madogo, makubwa ya mapepo haya kama nyoka, chatu, sijui simba, sijui chui.
Mm. Mm. Majeshi ya nini? Mm.
Alafu anatuacha, anatuambia kila mtu ajiokoe nafsi yake kwanza, ili nione utendaji wenu wa kazi mtanifaa mimi.
Tuelezee ulivyojiokoa.
Kwa mimi hapo tulikuwepo watu watano.
Mm.
Katika watu watano, kwanza tuliposimama, tulipokuwa tunasubiri hiyo yawe majaribu ambayo tulikuwa tufanyiwe. Kwa kweli kwa mimi nilijua labda ni majaribu madogo tu, labda utakaa utaulizwa hivi hivi, au utaambiwa kwamba bwana, mimi nimekukubali, utakuwa mtumishi wangu, utakuwa hivi, utakuwa hivi.
Mm.
Lakini kumbe ni tofauti na sisi tulivyodhani.
Mlivyokuwa mnafikiria.
Ni tofauti kabisa. Na maana pale tulipokaa na kuanza kuona yale mapepo makubwa, sisi tukajua labda ni kawaida, yamekuja kutusurprise au vipi.
Mm.
Lakini tukakuta yametugeukia sasa, nataka kutua sisi wenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo itabidi ukimbie, ujiokoe nafsi yako wewe mwenyewe na upambane vipi mpaka utoke eneo hilo.
Okay, okay. Mm.
Na hapo alikuwa katuambia kwamba naweka hapa na mimi kazi yangu natapenda sana ziende na muda.
Mm. Mm.
Kwa ndani ya dakika 10 nataka nione kila mtu kajiokoa mwenyewe nafsi yake. Hapo sasa kitendo cha kujiokoa nafsi yako ni kuivuka bahari.
Mm. Okay.
Na katika bahari tena humo tena kuna mapepo tena mengine.
Unatakiwa upambane nayo uivuke, na yeye yupo ng'ambo anakuangalia.
Yupo kule?
Ng'ambo anakuangalia.
Mhm.
Wala ana shida.
Mm.
Na maana kama ukikamatwa unakufa kweli, si uongo.
Okay.
Hapo kweli, yani ukikamatwa unaenda kweli.
Unaenda kweli.
Sasa wakati pale tuliposimama, yale mapepo yalipokuwa yanakuja, ndio tulipoanza kukimbia, kukimbia kuingia katika maji, kuogelea, kuogelea, nikaja nikakamatwa.
Mm. Unaogelea kawaida?
Sio kawaida.
Unaogeleaje?
Bahari kubwa, unaweza ukasema hapa na pale, na kwa huku unaweza ukasema hapa na pale, lakini ukiingia kitendo cha kuogelea kama ni binadamu wa kawaida, hapa hapa tutakuwa tunahangaika.
Mm. Okay.
Hapa hapa unaweza kuwa unapiga hapa hapa kule ufiki.
Mm.
Unamwangalia mwana mtu yule kule nasema namfikia sasa hivi, lakini ufiki. Lakini pale tunapoingia katika maji, kupumua tuna uwezo wa kupumua, sio kwamba hatuna uwezo, tuna uwezo wa kupumua.
Mm. Eh.
Kwa hiyo katika kuogelea kwetu sisi tunatembea yani katika hali ya katikati ya maji, sio chini sio juu.
Ah, ndani ya maji.
Katikati yeye.
Okay.
Kwa hiyo katika kukimbia kimbia kwangu niliweza kushikwa.
Mm.
Katika kushikwa, kugombana gombana, kupambana pambana, rafiki yangu mmoja nashukuru akaja akanisaidia. Katika kunisaidia kwake na yeye pia akashikwa. Sasa katika kushikwa sasa mimi nikiona kiongozi yule pale, alafu tena nirudi tena nimsaidie.
Okay. Mm. Mm.
Kwa kweli tulifundishwa kitu kimoja, kitu cha ujasiri. Mwenzako anaposhikwa usitake ufalme uharibike.
Mm. Okay.
Mwache afe, ila wewe njoo.
Mhm.
Ila msirudi wote, mkashikwa wote, mkaribiwa wote.
Ah, okay.
Akamatwe mmoja, ila wewe njoo, ili mradi uje kujipanga, ujue vipi unaweza kwenda kumsaidia mwenzako. Maana ukiweza mkikamatwa wote, nani atamsaidia mwenzake?
Okay, okay.
Hakuna wa kumsaidia. Sasa mimi nilichofanya nikaweza kujinasua pale alipokuwa kamata.
Ukamwacha aliyekusaidia.
Mimi nikamwacha, nikatoka mpaka kwa kiongozi.
Mm.
Kiongozi kweli akanipigia makofi. Tukabakia watu watatu, wawili wakafa.
Yule aliyobaki kule alifanywaje?
Yule alibaki kule alihamishwa kitengo.
Alihamishwa kitengo.
Alihamishwa kabisa, hakumtaka.
Okay.
Kwa alirudi tena nyuma kwenda kuanza tena kujifunza.
Mm.
Ila kwa sisi ambao tulivuka, alitupongeza, akasema nawapa 60% bado sijawaamini vizuri.
Mm.
Kwa nawapa 60% ili nione zaidi utendaji wenu wa kazi. Hapa bado, na pia napeleka tena katika daraja jingine ili niwajaribu zaidi, niwaone uwezo wenu ukoje. Nataka nifanye kazi nataka nifanye kazi nione nafanya kazi na watu kweli wa uhakika, ambapo napotuma kazi yangu inafanyika hapo hapo napoitaka.
Wa uhakika. Hivi kwa mfano umetoka kwenye maji pale, sasa unaenda kiongozi yule pale. Sisi kibinadamu tunaanza kuwaza, labda jamaa ndo amesimama pale hivi, labda juu ya maji au chini ya kitu fulani hivi. Hivi mazingira halisi kipindi kile yalikuwaje? Yaani ulivyotoka umemfuata huyo ukakuta kweli kasimama au ni nini kimesimama pale?
Hapo pale unaweza ukaliona ni kama moshi fulani mweusi, alafu mwenyewe kasimama katikati ya ule moshi.
Mm. Mm.
Kwa asili, kwa vitu, kwa macho ya kawaida kusema kweli uwezo ukamwona, ila kwa macho sisi tuna uwezo wa kumuona.
Mm. Na sisi tunataka macho ya kipindi kile uliokuwa nayo ya rohoni. Ile siliko rohoni na wewe rohoni wa kipindi kile.
Macho ya kipindi kile. Sasa pale anapokuwa amesimama katika lile giza, unaweza ukamwona ya kwamba hii mikono sio mikono, yani kama ni vifupa fulani hivi, na macho yake yanawaka ya kutisha, na katika kila kona mwili wake anazungukwa na nyoka, na ni moshi tu unaomzunguka.
Mm. Okay. Mm.
Na ambaye ndio huyo alikuwa kiongozi wetu, na tulihitaji sana kumfahamu, lakini alisema wakati bado, wakati utakapofika mtanijua zaidi.
Mm.
Bado nataka muive zaidi hapa, nataka muwe wa viwango vya kimataifa wakati napowatuma kazi zangu.
Okay.
Na kweli tulipotoka hapo akatupa tena mtihani mwingine.
Okay. Aha, aha.
Tulipotoka hapo katika huo mtihani wa kwanza tulipofaulu, akasema nawapa 60%, bado 40% ili niweze kuwatumia vizuri, muwe watoto wangu, muwe viongozi, muwe watumishi wangu halali.
Ndio. Okay, okay. Mm.
Akaja akatutoa, akatupeleka darasani.
Mm.
Akasema sasa nahitaji kujua kwa vile ambavyo vitu ambavyo tumefundishwa.
Mm.
Akasema mnawezaje kumkamata mwana maombi na kuweza kumtisha akawa mfungwa wenu?
Aha.
Hilo ndio lilikuwa swali gumu kwa watu ambao wengine ambao hawakuwa makini wanapokuwa darasani.
Okay.
Kwa sababu wengi walikuwa wamesahau sahau, kwa sababu adhabu ya nani, majaribio ya kule si kama ya huku kwamba unachukua siku moja au mbili, hapana.
Mm.
Yaani siku moja ya kule unaweza kukuta huku labda ni wiki au kama ni wiki mbili hivi tatu. Kwa kule unaweza kuona siku hamna jua kule, ni kiza tu.
Ah, okay. Mm. Okay, okay.
Kwa akaja akatuambia ya kwamba nawezaje kumkamata mwana maombi ambaye amesimama.
Mkaulizwa. Okay.
Akasema nataka mnielezee hatua kwa hatua ili nijue kama kweli mmeiva mtotoka au mlikuwa mnatania tu mpaka kufika hapo kwa janja janja.
Mm. Mm. Okay.
Na kweli tukakaa tukaanza kumuelezea, tukaanza kumfanyia kwa mfano. Kwanza nikasimama mimi, akaniambia nielezee.
Mhm.
Kwa sababu kule kwanza hatuitwi kwa majina yetu ya huko.
Mm.
Kule ni majina ya namba, kodi namba, ambao kodi namba yangu mimi ilikuwa 96.
Okay. 96.
96 namba nilikuwa naitwa kule.
Namba 96.
Ndio kama jina langu yani.
Oh. Okay, okay. Kwa hiyo ikitajwa 96 unakuwa unajijua.
Jina langu hilo. Najijua mwenyewe. Sio naitwa jina.
Okay. Mm.
Nikasimama, kusimama nikalisimamisha pepo.
Kwa njia ya miujiza. Nilivyosimamisha nikaanza kumuelezea. Kwanza nikamwambia kiongozi wetu alikuwa akitufundisha darasani ya kwamba pepo kama hivi, mtu kama hivi, kweli nimesimamisha pepo afu nikamgeuza kama binadamu tu wa kawaida.
Mm.
Nikasema huyu mtu wakati anaomba, cha kwanza tulikuwa tulichoambiwa, wakati anaomba kama ni maombi yake ni ya kweli na ni ya nguvu, tunakaa kwanza umbali wa kilomita kwanza kumwangalia.
Kwa nini mnakaa umbali wa kilomita?
Kwa sababu eneo lile lote linakuwa limezungukwa na moto pale anapokuwa anaomba.
Okay.
Kwa ni vigumu kumuingia yule mtu.
Okay.
Kwa tunapokaa katika umbali wa kilomita, tunapanga tena, tunapanga ni yale mashambulizi ya vitisho.
Mm.
Kwanza tunaleta mashambulizi ya vitisho ya kiroho.
Mm.
Pale anapokuwa amefumba macho, tunamletea kama hivyo joka linamfuata kwa nguvu, anaona kama linataka kumng'aa, yani kama limefunua domo kumfuata. Kitendo cha kushtuka tu, na ule moto lazima ufutike pale.
Mm.
Kwa sababu tunapata nafasi.
Okay. Okay.
Na tukipata nafasi, tunaenda tunakamata nafsi na ufahamu wake na kuvifunga mnyororo.
Mm.
Na kuanzia hapo ndo atakuwa mtumwa wangu milele. Kwa chochote anachotaka naweza kumfanya kama hajajitambua kitu gani alichokifanya au kitu gani ambacho kilichomshtua mpaka, yani kitu gani ambacho kilichofanya mpaka akashtuka katika yale maombi.
Mm. Mm.
Maana unakuta wengine sawa wanakaa wanaomba, lakini ukakuta kakaa naomba kitu kikaanguka kwenye ubati akashtuka tu, lakini hakuelewa kitu ambacho kilichofanyika hapo aliposhtuka.
Mm. Mm.
Anakuta ngoja tu niendelee, kumbe tayari kashakamatwa, yupo katika kifungo bila yeye mwenyewe kujua.
Okay, okay.
Sasa unakuta ile ni shida. Sasa pale nikaanza kumuelezea kwamba unamkamata hivi, unamkamata hivi. Akasema hapo sawa, umenielezea vizuri. Wewe pita, umepita.
Okay.
Kweli pale mimi niliwacha wenzangu, nikaenda katika darasa linalofuata baada ya kumuelezea kiongozi wangu vizuri.
Mm. Okay.
Katika hili darasa ambalo linalofuata sasa, ambalo ni darasa la 4.
Mm.
Hili darasa lilikuwa ni darasa la
Eh?
Ladi mtaa mzima.
Eh?